Kaimu mkurugenzi ukimpigia nilikuwa njiani kwenda Dodoma. Lakini kazi nikafanya Ijumaa, Jumamosi nikarudi. Kazi kaendelea kuanzia jana mpaka leo asubuhi mkakuta maandalizi. Tulikuwa kuanzia saa 12 hapa. Tumefanya na bahati nzuri tukapata ushirikiano wa taasisi zoko karibu hapa. Tukaandaa yale mashimo, tukaenda kwenye kazi nyingine. Wakati tunawasiliana unakuja tulikuwa kwenye kazi nyingine. Kwa hiyo niwashukuruni sana kwa ujio wenu. Naomba nitoe utambulisho kama ifuatavyo wa familia yetu hapa tulipo. Na kwa kweli tuko wachache hapa. Kama mheshimiwa mbunge mnamuona yuko kwenye bunge saizi, lakini naomba nitambulishe kwa wachache ambao leo mmetukuta hapa. Tukiongozwa na Mama Kadeti ambaye ndio hapa nyumbani kwake, lakini shemeji yetu Mama Kadeti, naomba punge mkono tu, lakini usalimie kuliko punge.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hamjambo ndugu zangu. Tupitie na sisi tunasema tunarudisha shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu. Tunawatakia heri kwa yale mnayofanya, kwa sababu ni mambo mema, mambo mazuri, na naamini sio swala tu la kupanda miti, maana unapopanda miti unapanda na mbegu nyingine nyingi tu ndani ya mioyo ya watu. Kwa hiyo mimi naamini mmepanda miti hapa kwetu na mlipoenda juu kwa Mheshimiwa Sokoine, lakini pia kwa namna moja mnavyopita njiani kuna kitu ambacho mnapandikiza kwenye mioyo ya watu, sio kwa ajili yetu sisi wenyewe binafsi, hapana, lakini naamini kabisa kwa ajili ya taifa letu, kwa maana ya kwamba tunapeleka jina la mama, mama aliyesimama kijasiri kabisa akatufikisha mpaka hapa tulikofika. Kwa hiyo naamini kote mnakopita Samia anaanza kuonekana kwamba kweli mama yupo na mama huyu kweli anaweza, si ndio jamani? Mama Samia safi, nashukuru sana. Basi ndio ujumbe mueneze kila mnakokwenda. Kila laheri, karibuni tena. Asante.
Nawashukuru sana, na kila mahali mkipita mjue tumewashukuru, tumewashukuru sana. Mfikishieni Mama Samia salamu zetu, tunajua ni mama msikivu, anatupenda, anatupenda. Isingekuwa mtu mwenye moyo mzuri angesema nendeni kwenye taasisi tu mkapande miti, msiende kwa watu binafsi. Jamani, mfikishieni salamu zetu, tunampenda mitano tena.
Baada ya kusema hayo, itoshe kusema kwamba tunawashukuru ndugu zetu Kizimkazi Foundation, karibuni sana. Lakini haitoshi, tunapeleka ombi ili langu peke yangu kama mzee wa boma. Kazi kama ilivyosemekana ni inatambulika, tunaiona. Hii miembe mmesema miaka miwili mitatu. Tunaomba ikiwapendeza siku moja mumlete mama aje kula ili tunda wakati yameiva. Tutakuwa tumefurahi sana. Isiwe kwamba tunakula lile tunda wenyewe. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni tena lakini
Haya, kwa majina naitwa Mbise, ni afisa tawala wa wilaya hii ya Monduli. Sasa kwa niaba ya mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, nichukue fursa hii kukaribisha wewe kiongozi wetu kutoka taifa, lakini vile vile kukaribisha wewe mwenyekiti wetu wa Tembea na Samia na wote mlioambatana nao. Kipekee kabisa nichukue fursa hii kuwapongeza kwa kushiriki katika tukio hili. Sisi tunalichukulia kama ni tukio dogo, lakini ni tukio kubwa sana, kwa sababu siku ya leo tumeacha alama, mmesaini kwenye kitabu kwamba mmefika kwetu kuja mmesaini kwetu kwamba mmefika kuja kupanda miti kwa wazee wetu hawa wawili waliopumzika. Mimi nasema wamepumzika kwa sababu historia wamefanya na historia imeandikwa kwenye vitabu, haitafutika kwetu sisi wana Monduli kuwatoa waasisi wawili wakubwa kabisa ndani ya taifa letu la Tanzania. Kipekee kabisa nichukue fursa hii Wakaribisha tena wakati mwingine, kwani hawa wazee kwetu sisi huku ni nyumbani. Tunawapenda wote na wakati mwingine mkaribie. Basi nisichukue muda mrefu kwa kuongea, kazi yangu tu nilikuwa ni kuwakaribisha Monduli, lakini nikuombe nikukaribishe sasa upate kuongea na wanafamilia lakini na wana Monduli kwa ujumla.
Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Furaha Hussein Mbakile, ni ofisa mtendaji mkuu wa Kizimkazi Sports Promotion. Kizimkazi Sports Promotion inatokea mkoa wa Kusini Unguja na mlezi wake ni mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mahmudu Muhammad. Na Kizimkazi ndipo anapotokea mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ndio historia fupi ya Kizimkazi, kwamba Kizimkazi ni nani. Sasa tulichokiandaa kwa mwaka huu au mwaka jana, tulikaa kikao cha kwanza ilikuwa mwezi Agosti. Nakumbuka kwa sababu ilikuwa siku ya kuzaliwa mimi. Ilikuwa tarehe 19 Agosti ndio tulikuwa tumekaa kikao cha kwanza, tunaiandaaje siku ya mama wa taifa, kwa maana siku ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika mazungumzo yetu kila mmoja akatoa mawazo yake. Kikao kilikuwa cha watu watano, maana wanasema mambo makubwa yote duniani yanaandaliwa na watu wachache, alafu baadaye mnaletwa kwa watu wengi. Kwa hiyo mimi nikashauri tupande miche ya matunda kwa ajili ya kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye masuala ya lishe. Na mimi kama mtoto wake wa mwisho, watu wakalizia. Na nyinyi mtajiuliza mbona ni Mbakile alafu mtoto wa mwisho wa Samia. Kwa hiyo muwe mnapenda, muwe hampendi, mimi mtoto wa mwisho wa Samia. Na nimefurahi Mwalimu Regina Lowassa amekubali kwamba ni mtoto wa mwisho wa Samia, kwa sababu kwa Regina ilishindikana kuwa mtoto wa mwisho, sasa kwa mama. Maana yake baada ya lile wazo mimi kulizungumza, nikazungumza kwa viongozi wangu wakuu, kwa maana ya mkoa wa Kusini Unguja. Mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja akasema hilo halihitaji kusubiri, anzeni kulifanyia kazi kuanzia sasa. Kwa hiyo tukaenda kwa maana ya ofisi kuu, wakatuambia sasa mnataka kufanya sehemu gani? Tukasema sisi tunataka tufanye Dar es Salaam na Kizimkazi. Sasa no, no, no. Huyo sio mwenyekiti wa kijiji cha Monduli. Huyo ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama dume, chama namba 1 Afrika na Tanzania kwa ujumla. Lazima muandae kitu ambacho kitakwenda kumtangaza vizuri na kwenda kusaidia Watanzania wale furaha iliyopotea. Maana mimi nimefurahi, kila siku mimi nafurahi, sijai kununa. Nikinuna ujue nacheka kidogo. Sasa tukapanga namna hii. Tutafanya siku ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais mikoa mitano. Mkoa wa kwanza Kusini Unguja, mkoa wa pili Dar es Salaam wilaya ya Kinondoni, mkoa wa tatu mkoa wa Mwanza wilaya ya Ukerewe, mkoa wa nne mkoa wa Mara wilaya ya Butiama, mkoa wa tano ambao ndio wa mwisho lakini ambao ndio umekuwa ndio wa kwanza kusema kweli kupanda miti ni mkoa wa Arusha wilaya ya Monduli. Na naomba hii iwekwe kwenye rekodi. Mwakani tarehe 27, kuanzia tarehe 25 mpaka 27 tutafanya matukio mfululizo wilaya ya Monduli, na hapa ndiyo itakuwa siku ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais, na ndio siku ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais, kwa maana siku ya mama wa taifa, tarehe 27 Januari. Muiweke rekodi hiyo. Iwe mimi nimekufa, iwe mimi naumwa mguu, iwe mimi naumwa kichwa, tuje hapa Monduli tuifanye kwa ukubwa wake. Maana yake ni nini? Tunataka nchi nzima watambue kwamba Monduli wametoka mawaziri wakuu wawili ambao kusema kweli walifanya kazi kubwa Iwe unapenda iwe hupendi. Na muwe mnaheshimu, kwa sababu wengine mlikuwa hamjazaliwa, wengine hamwajui. Kama hamwajui, msimzungumze mtu ambaye humjui, mzungumzie mtu unayemjua kusema kweli. Na hii imetoka moyoni mimi. Mimi namheshimu Edward Moringe Sokoine, namheshimu Edward Lowassa. Amenilea, amenifundisha, amenieleza siasa zinaendaje. Sawa bwana, mimi siasa sijasoma darasani, nimefundishwa na hawa wazee. Wakaniambia, kijana wewe ni mwandishi wa habari, lakini ili ukue fanya na siasa. Lakini mimi hutanikuta nagombea udiwani, wenyekiti wa kijiji, nimewachia nyewe wanasiasa mgombee. Msije mkanilima huko. Sasa maana yake, mheshimiwa viongozi wa chama, viongozi wa serikali, tunaomba hilo lianze maandalizi. Lisihitaji tena tuseme tunawasubiri Kizimkazi ndio tukae kikao. Mwanze kufanya maandalizi mapema ili tuje tufanye kitu kikubwa. Kama tutaweza kumshawishi Daktari Samia Suluhu Hassan awe mgeni rasmi itakuwa vizuri. Lakini hatuwezi kumshawishi kama mtakiandaa kitu kama cha leo. Hiki tumeandaa kwa ajili ya furaha Hussein Mbakile ambaye ni mwakilishi, ni mtoto wa mwisho tu kusema kweli. Baada ya kusema hayo, mimi nisiwaumize kichwa. Asanteni sana. Karibuni Kizimkazi, karibuni Dar es Salaam, karibuni Dodoma, karibuni Mwanza. Yote Tanzania ni ya kwenu. Amani, upendo na mshikamano ndio tunu ya nchi yetu kusema kweli.
Mama yetu, mama mheshimiwa mbunge wa jimbo la Monduli, bibi yetu, kiongozi wetu anayemwakilisha mkuu wa wilaya na viongozi wengine na mzee wa boma na ndugu yangu katibu wa wilaya na viongozi wengine. Mimi kwa majina naitwa Edward Lanano, ni msaidizi wa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Monduli. Ni kweli mheshimiwa mbunge alikuwa aondoke asubuhi saa 11 alfajiri kwa ratiba ya jana jioni, lakini jioni ile ile waheshimiwa wabunge wote walipewa barua ili waweze kushiriki sherehe inayofanyika viwanja vya Dodoma. Angekuwa hapa tena mapema, lakini kutokana na majukumu mengine kiukweli angefurahi kuwapokea ninyi viongozi wetu. Lakini niseme tu machache kwamba toka jana nimempa taarifa kwamba tulikuwa na vikao na viongozi hao, ofisi ya mkuu wa wilaya, na ratiba yote nilimpa kwamba ataanzia kwa Mheshimiwa Sokoine, hayati baba yetu Sokoine, na baadaye hapa nyumbani kwa baba yetu hayati Mheshimiwa Lowassa. Lakini mimi ninachoamini kwa kuwa sisi tupo, wasaidizi wake, mama yetu yupo na viongozi wengine wa wilaya kama chama na kundi kubwa la mama yetu wakina mama wa Samia, naamini hili limeenda vizuri. Lakini mheshimiwa kiongozi wetu, hili la mwisho, mimi kama msaidizi wa mbunge nimepokea, nitamfikisha. Naamini mama yetu na familia wamepokea, lakini naamini pia kiongozi mkubwa wa serikali kwa niaba ya Mheshimiwa DC, kwa sababu ni jambo la serikali, naamini amepokea, wataweka vizuri. Hata sisi tutafurahi tukimwona mama kwa miaka 5 ile tena akifika boma hili kubwa na maboma haya kuja kusherehekea siku ya kuzaliwa. Niseme tu kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge tunawakaribisha, tunawashukuru, lakini mama yetu ameandaa maji kidogo, ndio hii tumekunywa, lakini naamini tuna safari nyingine ya kwenda Mtombu kwa majukumu haya haya. Niseme tu karibuni, asanteni sana kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Monduli, Mheshimiwa Fred Lowassa. Asanteni sana.
Tupo naye na tunatamba naye.
Daktari Samia,
Tupo naye na tunatamba naye.
asanteni sana.
Asante sana.